Na giza, lakini giza lilikuwa limekaa limetanda juu ya vilindi vya uso wa maji. Mungu roho yake, Mungu anatuambia roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Maanake ilitulia kwenye giza, kwenye lile tatizo ambalo lilikuwepo kwenye project ya Mungu. Anaona kuna giza, vilindi vya maji vimetanda giza. Sasa tunafanya nini? Mungu hakuongea. Neno la Mungu anatuambia Mungu akatamka na iwe nuru. Mungu hakuongea na giza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alitulia kwenye lile giza, alitulia kwenye lile tatizo, halafu akasema na iwe nuru. Maana yake hakuongea giza kwa giza, bali nuru ilitokea kwenye giza.
Wasiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, na maana. Kwa sababu hayo hasira ya Mungu itawajia, itawajia wana wa uasi. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, na maana. Kwa sababu kwa hiyo hasira ya Mungu itawajia, itawajia wana wa uasi.
Mtakatifu, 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 muumba mbingu na nchi, nimesimama mbele zako kwa kulitoa neno lako kwa siku ya leo ambayo ulituagiza tusiache kukutanika kama ilivyo desturi kwa ajili ya kupokea ujumbe wa neno lako. Mungu wetu wa mbinguni, mbele zako watoto wako wameketi kwa ajili ya kula chakula cha uzima, chakula cha kiroho. Nisimamie, nisimamishe Mungu wetu wa mbinguni, nikaliseme neno lako. Baba, naomba katika jina lako takatifu, amen. Haleluya, haleluya. Neno letu la leo linatoka Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Mpendo wangu, nataka nikutazamishe projekti ya kwanza ya Mungu katika siku ya kwanza. Mungu anaumba mbingu na nchi, lakini nataka tutazame hiyo siku ya kwanza kwenye projekti yake hiyo. Siku ya kwanza kuna kitu kilitokea, na hicho kitu ambacho kilitokea kwenye uumbaji huo, wakati anaumba na hicho kitu kikawepo, kuna kitu kikubwa ambacho kilizaa vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze uweza na nguvu za Mungu katika maisha yetu. Amen. Nataka tujifunze uweza na nguvu za Mungu katika maisha yetu kupitia mistari hiyo mitano, kwa maana ya sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 5, na nitahubiri kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo tu tuende vizuri taratibu, lakini kwa muda mfupi. Haleluya.
Mungu akasema,
Mungu akasema.
iwe nuru.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Amen. Nchi ilikuwa na giza, lakini giza lilikuwa limekaa limetanda juu ya vilindi vya uso wa maji. Mungu roho yake, Mungu anatuambia roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Maanake ilitulia kwenye giza, kwenye lile tatizo ambalo lilikuwepo kwenye project ya Mungu. Anaona kuna giza, vilindi vya maji vimetanda giza. Sasa tunafanya nini? Mungu hakuongea. Neno la Mungu anatuambia Mungu akatamka na iwe nuru. Mungu hakuongea na giza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alitulia kwenye lile giza, alitulia kwenye lile tatizo, halafu akasema na iwe nuru. Maana yake hakuongea giza kwa giza, bali nuru ilitokea kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, alitamka tu na iwe nuru, maana yake ikawa nuru. Msomaji umalizie hapo.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Endelea.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaitenganisha nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru iwe mchana
na giza akaliita usiku.
na giza akaliita ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu kupitia ukisoma mambo ya Walawi, ukisoma mambo ya Walawi 20:26, Mungu anakwambia nitakufanya kuwa mtakatifu. Mtakatifu wangu kwa sababu mimi Bwana ni mtakatifu na nitakutenga na mataifa nikufanye kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kumwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakufanya kuwa mtakatifu kabla hujafa. Yaani utakatifu wako hauanzii ukifa ukiwa umeenda mbinguni, unaanzia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu unatambua kwamba Mungu amekufanya mtakatifu, kwenye utakatifu wako sasa kuna masharti kuna masharti mengi mbalimbali na mambo mbalimbali. Mhubiri wa kwanza wakati anaimba wimbo wake walituambia hivi wale vijana, acha dhambi. Usipoacha dhambi, yani unamrudisha Yesu tena msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza, uliye mtakatifu, ambaye umefanywa mtakatifu wa Mungu, kama huachi dhambi na kuhakikishia huwezi kutoboa. Mtumishi wa Mungu huwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Duniani wewe ni mtakatifu, lakini tu utakatifu wako utakuwa sambamba, utakuwa sanjari na kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uache dhambi utoboi. Haya tutakuwa tunaongea hapa, tutakuwa tunaongea sisi alafu wewe tunakuacha. Ndugu yangu, kama unataka kutoboa, acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiacha dhambi, giza zako ambazo unaziona kwenye maisha yako, changamoto zako ulizonazo kwenye kazi zako, changamoto yako ulionayo kwenye familia yako, changamoto yako ulionayo kwenye kilimo chako, changamoto ulionayo kwenye biashara, majibu yake ni wewe unatakiwa utulie, halafu uiambie changamoto, uiambie changamoto, usidili na changamoto kama Mungu alivyosema. Akatulia kwenye vilindi vya uso vya maji, kwa sababu ndipo kulikuwa na changamoto, akasema nawe nuru, nuru ikatokea. Sasa ni mara ngapi umeumwa? Ni mara ngapi umepata changamoto ukajifungia mwenyewe ndani, unasema Yesu, sitakufa bali nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nisema unasema mimi nimefanikiwa katika hili kwa sababu ya kujifunza namna ya kutulia. Unatulia, unasema hili ni giza, hili ni tatizo, lakini ninaye Yesu, yeye anayenishindia zaidi ya kushinda, kwa sababu yeye ni muweza. Kwa sababu kwanza alivyokuja kwetu akafa pale msalabani, na wakati anasema yamekwisha, yaliisha yote. Yesu nina nguvu, Yesu nina uzima, Yesu sitakufa, sitakufa ili niishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, ninakwambia na nakusihi kwa uwezo wa Mungu aliyoweka ndani yako, akupe roho ya kutulia na kutafakari kwa masikio na macho ya kiroho unapokumbana na tatizo, kwa sababu muumba wa mbingu na nchi anakuonyesha yeye mwenyewe kwenye uumbaji wake siku ya kwanza. Mimi nakufundisha tu uumbaji siku ya kwanza tu, kulitokea giza, na pale Baada ya uumbaji huo na giza, ndipo kukatokea. Ukisoma na kuendelea sasa utaona hiyo nuru jinsi ilivyozaa vitu. Yaani nuru ilizaa vitu, ikazaa vitu. Kwa hiyo maana yake tatizo lako ulilonalo, tatizo lako ukilipata, tulia, mwambie Mungu, hapa ninavuka, ninavuka kwa jina la Yesu. Mimi na wewe ni mara ngapi tumemkumbusha Mungu kwa matendo mema tunayotenda? Tumemkumbusha Mungu kwa kazi zetu mara ngapi ambazo tunafanya, ambazo anatuagiza tuzifanye kwa ajili ya utukufu wake? Nikuhakikishie mtumishi wa Mungu, ukitulia ukasikia kwa imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia, na unasikia neno la Mungu. Hebu likumbuke neno la Mungu, hebu ukumbuke mstari huu kwamba hata Mungu kwenye uumbaji wake siku ya kwanza alitulia juu ya vilindi vya uso wa maji, pale kulikokuwa na tatizo la giza, na yeye akaongea giza kwa giza, bali akatamka tu na iwe nuru. Nuru ikatoka kwenye giza, na hatimaye nuru ikawa ni njema. Mungu mwenyewe anasema nuru ikawa ni njema, akaita mchana na giza akaliita ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, matatizo yako sina uwezo wa kuweza kuyatatua, Yesu anao uwezo wa kuweza kuyatatua. Changamoto zako sina uwezo wa kuzitatua, ila Yesu ana uwezo wa kuzitatua. Usitafute nabii, usitafute mtume, usitafute mchungaji, usitafute askofu, usitafute mtu yoyote, usimtafute kuhani. Yesu anayo majibu ya changamoto zako ambazo unazipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea kwa Mungu uweze kumwambia Yesu matatizo yako uliyo nayo, kwa sababu yeye ndiye anayo majibu ya matatizo yako yote ulionayo hapa duniani, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikujua kabla hujawa tumboni mwa mama yako, na ulivyokuwa tumboni mwa mama yako alikujua. Na tena tunaambiwa, mtumishi anasema hata jina lako alikuita. Na tazama, awezaye kutia mifupa ndani ya tumbo la mama mjamzito ashindwe nini kutatua tatizo lako unalompekea mbele yako? Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa kifo na mauti. Wewe unaogopa kifo na mauti. Yupo Yesu mwenye mamlaka ya kifo na mauti, na ndio maana alikufa akafufuka, na anatuambia alienda kumfufua Lazaro ambaye alikuwa amekufa na siku 3 yuko kaburini ananuka tayari, lakini Lazaro alitoka akiwa mzima, rafiki wa Yesu. Wewe una hofu na kifo na mauti, usio na hofu. Sikiliza, kinachokuua sio kifo, kinachokuua ni hofu. Kinachokuua ni hofu. Wewe una dhambi, wewe una shida na jirani yako, usiwe na hofu, mwambie Yesu. Yesu ndiye msaada wako. Alitulia juu ya vilindi vya uso wa maji, akaiambia giza kuwapo nuru, na nuru ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Karibuni nyote kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu awabariki sana. Karibuni tena ibada ya ijayo, Jumapili ijayo na katikati ya wiki, na muwe na amani ya Bwana.
Ninaomba nikushukuru sana kwa Jumapili ya leo kwamba endelea kusimama nasi, endelea kusimama na kila nyumba, endelea kusimama na kila mtu binafsi. Kwa neema yako tukuone na tuone mkono wako wa uweza wako. Baba, ninakushukuru na ninaomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naomba amen. Na sasa pokeeni baraka za Mungu wetu Yesu Kristo. Linda Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Mungu akuinulie uso wako na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awabarikie sana. Asanteni sana.